Nikija kugundua ukweli ndani wa msiba wa mwanangu utanibeba.
Na endapo nitakuona umekanyaga katika ardhi hii, hizo fito zako tutazifyatua.
Unanitisha bwana.
Umebaki unanitumbulia macho kama ndonde cha sindano hapa ovyo.
Wewe hata unihurumii bwana. Unihurumie bwana, mimi mtoto mwanamke mwenzio bwana, nategemewa.
Kizabizabi nayo uliokosa kutolewa barua.
Hili limetoka hili. Ngoja kwanza nikomeshe kwanza hili.
Ba mdogo, mimi nimekuita hapa nataka tujadili kitu. Unajua mimi mwenzako kuna vitu vinanichanganya sana kichwani mwangu. Na swala kubwa ni huu msiba ambao tuko nao. Unajua mama anataka kila kitu anachokisema yeye mimi nikifanye. Sijui unanielewa mpaka hapo. Na upande wa shangazi naye ananishirikisha kila jambo lake. Mama anataka niwe upande wake, shangazi anataka niwe upande wake. Yaani mimi hata sijui najigawagawa vipi.
Nisikize mwanangu, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, upaswi uelekezwe. Ukiambiwa jambo tu unatakiwa uliweke kichwani, ulichuje. Jina lako ulozaliwa akakupa nani?
Baba.
Malezi?
Baba.
Sawa. Kwa hiyo unatakiwa uwe upande wa baba yako, maana shangazi yako msikilize kwa kila jambo anayokuambia. Au mimi baba yako mdogo Nyani Ngwengwe Ngulu Mani Bafeto. Mama yako sawa ana uchungu, maana kamzaa yule mtoto. Cha msingi sisi tunahitaji yule mwili tukauzike upande wetu. Umenielewa? Umenielewa mwanangu?
Mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo hapo cha msingi mimi subiri nikaongea na shangazi yako tuhamishe huo mwili tukauzike kule Koleo. Is this okay? You are just a people.
Sawa. Nimekuelewa.
Ibara nani mama Agata? Kilichonikuta msibani. Picha linaanza. Mama yako. Yaani kanipinya makanga, kanipinya makanga wewe. Inaniuma sana. Nimetoka hapo sasa nikasema ngoja basi mimi nikimbie niondoke na nini hapo msibani nifanyeje? Niende zako nyumbani sasa. Si unajua tena. Nimeondoka nimekimbia. Nimekimbia. Nimekimbia tena. Bwana nani? Nimekuja kukuta niko pale pale msibani. Na unajua kaniambiaje? Kasema kwamba ni hakuna kuondoka mpaka msiba unaisha. Ish. So poa.
Hasa mbona kimetokea kidogo? Kilichonitokea mimi wakati nipo ndani nilivyoambia nikae ndani. Acha.
Kitu gani?
Yaani naliona kabisa jini sio jini, jitu sio jitu, anakuja kunitisha.
Sasa nakwambia mchawi, nimekwambia wako ni mchawi. Ona sasa. So umeona? Ish. Bwana nani sikiliza. Kule ndani nimejaza maji mapipa. Hadi choo nimejaza.
Wewe. Kwa hiyo ndio umeshindikana, si ndio? Unajifanya ndeme. Yaani mambo uliyofanya alafu bado unaendeleza mambo yako ya kipumbavu, ya kishenzi. Nilikwambia ukae ndani. Sasa mbona umetoka nje? Na bado umekuja kukutana na mpumbavu mwenzio. Sasa nisikilize. Kesi yangu mimi na wewe itaanza badala ya msiba kuisha. Tumeelewana? Toka ndani. Toka.
Oya, nisikize kwa makini. Ukifanya tofauti na ninavyokuambia, utasababisha niende jela. Kuanzia sasa hivi sihitaji nikuone tena katika eneo hili. Uondoke. Na endapo nitakuona umekanyaga katika ardhi hii, hizo fito zako tutazifyatua. Toka. Toka, tembea.
Mganga, vipi kuhusu hali ya ndugu yangu? Hivi atapona kweli?
Tuombe Mungu. Nina imani atapona. Na kwa sasa inaniwia ugumu sana. Ila kwa sasa ninahitaji muda kidogo. Na ndio maana nimeamua kucheza na hii anga. Na ndio maana nina survive, nina randa, tuna run eneo hili ili nijue chanzo kilikuwa ni nini, niweze kulikamilisha hili swala.
Lakini pia vipi kuhusu msiba? Maana siuelewi kabisa. Yaani vitu ambavyo vinaendelea hapa mimi sivielewi hata kidogo.
Kaa kwa kutulia kama maji kwenye mtungi. Usiwe na haraka haraka dada. Kama unaogea nje.
Basi sawa. Mimi nadhani ya kwangu alikuwa ni hayo tu, sina mengi sana.
Sawa.
Naona nirudi kule walikokuwa wenzangu.
Hebu subiri kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Oh, Aisha. Aisha raha ya mechi bao.
Chanzi, hebu naomba uniambie imekuwaje kuhusu Aisha? Mbona yali inazidi kutuchanganya?
Dada, tangu umetokea msiba, mara kadhaa huwa namuona mama anatembea na chungu.
Chungu?
Ndiyo, bila shaka kile chungu nadhani ndani kuna kitu.
Wewe hicho chungu unakifahamu?
Hapana, sijawahi kumuona nacho, lakini kwa matukio ambayo yametokea ninaweza kuamini kweli hicho chungu anacho.
Mimi nimewaelewa. Ngojeni nilifuatilie hili. Lakini mnajua sehemu ambapo anakihifadhi?
Hicho chungu huwa kinawekwa chini ya kochi.
Basi sawa. Ngoja niende nikakiangalia. Nikikipata nitakichukua afu tukifiche.
Ah, sawa.
Wewe. Si nilikwambia upande wangu mimi wewe? Eh? Nakuuliza, nilikwambia huo upande wangu? Kwa hiyo ushanikiuka, si ndio? Ina maana wewe uelewi. Kichwa ndizi. Eh? Sasa nisikilize. Nataka nikuoneshe maana ya lile neno nitakuonyesha. Leo ndo utaona. Alafu kila siku nakwambia mchawi anaga huruma. Ana mtoto wala mjomba wala nani. Yoyote kwake.
Hivyo ndivyo ilivyomtokea Aisha.
Ukindo, kwa matukio yote yanayotendeka hapa, shemeji yangu atakuwa mchawi. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi ni Nyani Ngwangwa Ngulumani Buffett. Michezo hii nishaicheza kabla nilivyokuwa tumboni kwa mama yangu.
Sasa okay. Nipeni muda wa masaa 2. Tutajua kinachoendelea. Twendeni tukaendelea na msiba.
Karibu mganga. Tunaona umekuja kutusaidia. Karibu sana, maana matatizo ni mengi hapa kwetu. Karibu.
Mbona unaniambia kwa kunikejeli na unanibinulia binulia macho? Vipi, unanitaka kwio?
Karibu uje tusaidie matatizo yetu.
Nitawasaidia, ila huko kunibinulia binulia kwako macho kuna kitu unanishawishi. Japokuwa bahati mbaya sitokage na vitoto vya 2000. Napendaga mishangazi mwenzio. Na mimi nipo kwa ajili ya kutimiza majukumu yangu tu. Hivyo kama unanitaka basi nitongoze. Swali hapa.
Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoamua kumfanyia mwanawe.
Ndio.
Nimeamini kweli mchawi hana huruma hata kidogo. Tena hana huruma kabisa. Hicho kitu mimi kinaniumiza sana, tena kinaniuma mno. Lakini madhali shemeji yake amekuja. Naona ndio atakayeongea naye. Na ninamjua shemeji yake. Maneno atakayompa sijui atajisikiaje. Ila mimi tena mimi nimechoka.
Hapa ndipo nakuja kupata maana ya ule msemo unaosema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Kumbe.
Nisaidie. Wewe ndo msaada wangu uliobakia. Nakuomba nisaidie. Nateseka humu ndani. Nipo chini ya miguu yako na kuomba.
Astaghfirullah alazim. Nilijua tu. Washamtoa msukule.
Oh. Wewe ndio mama mwenye huruma eh? Sikiza nikwambie. Fuata kilichokuleta kwenye msiba. La sivyo utaangamia, na ukinichokonoa mimi ni mtu mbaya, simba, nitakung'ata.
Hiyo uliyoiona hapo ni dawa. Nataka nikamtibie yule kijana wa watu. Nimeona hana hatia na mlichomfanyia sio kitu kizuri hata kidogo.
Sitishi. Waga na mapembe nimeyaficha, nikiyaonesha hapa nitakula kibudu.
Tutaonana, tusitishane sana.
Shemeji,
Mbona sielewi? Vikwazo kibao, kule kelele, huku kelele. Nini shida? Tupe mwili si tukauzike, mambo mengine yafate. Shemeji, unataka kuleta vikwazo. What is my problem? We are just me together you.
Shemeji, mimi mwenyewe nashangaa sana. Tena nashangaa. Mtoto wangu mimi mwenyewe shemeji. Leo nataka mchukue mpeleke huko kwa sababu gani? Babake amefia hapa. Nimemzikia hapa. Nimemaliza kila kitu hapa hapa. Sasa leo nataka mumchukue mtoto kwa sababu gani shemeji? Eh? Mbona anifanyia hivyo kwa nini?
Shemeji, sawa. Mtoto wa kwako na sisi wa kwetu. Kipi hapa kinacholeta ugumu? Sisi tukimchukua tukienda kumzika mwanetu.
Inaelekea mimi mnanionea sana. Sio vizuri mnachonifanyia kwa kweli, sio haki. Mwanangu nimemfanyia kitu kwa leo mumchukue babake, mumchukue mwanangu wakati babake nimemmaliza hapa kila kitu.
Sawa shemeji. Kaka tumemzika hapa hapa, tumefanya maandalizi hapa hapa, tumemaliza msiba hapa hapa. Kuwa na uhuru, kuwa na moyo wa imani shemeji. Tupe mwili tukazike. Nini shida shemeji? Nini shida? Shemeji, shangazi ni baba na senyewe ndio baba. Yaani acha tukafanye maandalizi tukaustiri mwili wa marehemu. Sawa shemeji?
Sawa. Mjinga mkubwa wewe. Kumbe mimi unijui eh?
Wewe acha kufuatilia mambo sio kuhusu.
Sijawafuatilia na wala sijawaingilia. Mimi nafanya kazi inayonihusu.
Hiyo ni nini?
Hii ni dawa. Najaribu tu kumsaidia. Nyanyuka.
Shemeji, kuna vitu hapa vinaendelea vinanichanganya akili yangu na vipo sawa kabisa kwenye huu msiba. Sawa, mwili umehamishwa umepelekwa hospitali, lakini bado kuna vitendo vinaendelea na hisi vya kishirikina. Kwa hiyo shemeji, kama kuna vitu vingine unavijua vinavyoendelea ndani ya huu msiba, naomba uniambie. Na ukiendelea kunificha shemeji, itakuwa sio vizuri, na nikija kugundua yatakuwa mengine.